Diego, tangia ufike kazini haujafanya kazi yoyote ile hapa. Umekaa tu hapo. Unajua bosi wako akitokea hapa akikuta umekaa tu, unajua itakuwa balaa.
Yuza, tangia nifike hapa kazini leo sina muda ya kitu chochote kile. Na isitoshe naona kwamba muda unaisha, siku zinaenda, hakuna kitu chochote kile ambacho tunachokipata hapa. Hivi wewe umeridhika na haya maisha?
Hapana Diego, sijaridhika na haya maisha. Na najua ni kiasi gani ambao ugumu tunaopitia sisi. Ipo siku tutafanikiwa tu.
Sawa, nikuelewa, ila mimi naona leo siwezi kuendelea na kazi. Naondoka nyumbani. Tunaona nyumbani, sawa? Baba, umeondoka mwaka wa tatu sasa, ila kipande wangu naona kama jana baba. Sijakusahau baba. Sijakusahau baba. Sijakusahau kabisa. Hakuna kitu chochote baba ulichoniachia zaidi ya kuniambia kwamba Mungu yupo ataniona, lakini yuko wapi Mungu baba? Mbona simuoni Mungu baba? Napata shida baba, napata shida baba. Teseka ulimwenguni baba, umeniacha. Umekufa, nimeshindwa hata kukusaidia mwanao. Nimeshindwa hata kukusaidia matibabu mwanao kwa umaskini wetu baba. Ila nakuahidi nitafanya jitihada zangu juu chini, kwa njia yoyote ile nivunje pingu za umaskini katika maisha yangu baba. Nakuahidi naondoka na naondoka, sitorudi tena kuja kulia mbele yako baba. Na hii itakuwa mara yangu ya mwanzo na mwisho kulia kwa ajili ya haya maisha baba. Nitafanya hivyo vyote.
Diego, Diego umezingua sana leo. Pale ulipoondoka tu bosi kaja.
Yuza! Diego! Yuza! Yuza!
Eh, bosi. Na bosi.
Yuko wapi mpumbavu mwenzako?
Samahani bosi. Diego hayupo sawa, leo ni siku ya tatu. Na leo kawahi kazini lakini kashindwa kufanya kazi. Karudi nyumbani kwenda kupumzika. Ila nakuahidi kesho tutamaliza kazi zote.
Eti Diego alikuja kazini lakini hayuko sawa kiafya, aliwahi nyumbani kwenda kupumzika.
Ila
Hivi mnafikiria kwamba hii kazi ni ya baba yenu? Mnajua majukumu yenu na mnafahamu kilichokutoeni nyumbani na kuja hapa. Leo gari ya watu natakiwa, bado mnaniambia kwamba Diego alikuja kazini amerudi nyumbani hayupo sawa kiafya. Sasa nisikilize. Nasema hivi, kuanzia sasa hivi wewe na huyo mjinga mwenzako kazi hamna. Wote rudini nyumbani mkapumzike. Nitatafuta mafundi watakuja kurekebisha kazi za watu. Sihitaji ujinga kwenye kazi yangu. Hii ni kazi kama kazi nyingine. Sihitaji upumbavu. Naomba uondoke. Rejesha kila ambacho ni cha kwangu, ondoka katika ofisi yangu.
Lakini bosi, sisi tutapata wapi tena?
Lakini bosi, sisi sasa nasema hivi, ondokeni.
Kazi hatuna. Na kodi inakaribia kuisha, sijui tutaishije rafiki yangu.
User, hivi yule bosi alijichukuliaje? Labda laiti mimi ningekuwepo, angezungumza maneno hayo mbele yangu, wallahi nisingekubali. User, nisingekubali. Yaani lazima tungebadilishana majengo ya serikali. Yaani mimi ningeenda jela, ingeenda mwanjwani. Yaani lazima. Unajua fika user, mimi sipendi dharau.
Ndio imeshatokea sasa. Hatuna muda wa kujadili tena haya. Tufikirie maisha mengine. Hebu acha niende chooni nikakoge. Sijui maji, sijui kama hayo.
Sasa ikaona kutufukuza sisi kitu kapata. Mwache basi akana maisha yake. Chilale zangu mimi. Sasa zangu kibao. Wewe ni nani?
Mimi ni Ibilisi. Usiniogope. Nakujua kabla kuzaliwa kwako. Nipo duniani karne na karne. Ujio wangu kwako ni kukutoa kwenye giza na kukupatia kila ukitakacho, nguvu na mamlaka duniani.
User.
Wewe una matatizo gani wewe?
Kuna mtu alikuwa amesimama mbele yangu hapa User.
Unajua Diego, mimi sikuelewi wewe. Yuko wapi wewe mtu aliyosimama mbele yako?
Kuna mtu alisimama hapa mbele yangu amevalia maguo meusi, amejitambulisha kwa yeye Ibilisi.
Mimi nahisi wewe ushaanza kutumia bangi siku hizi. Na kama hujatumia bangi, huko unakoelekea utakuwa chizi. Wacha nikatafute chakula ni.
Bora niache sasa. Ningoje bwana.
Priska.
Babe, how are you?
I'm good.
You good?
Yeah, I'm good.
Babe, jana nilikupigia sana simu yako lakini ukawa hupatikani, na nilivyojaribu kumpigia user akaniambia kuwa siku hizi umekuwa tofauti, yaani hakuelewi. Kwani shida nini babe?
Priska, unajua kuna muda, kuna vitu haupaswi kila jambo kulielezea. Tunaviacha tu vipite. Tuachane nayo. Vipi kuhusiana na ile pesa tuliongea?
Niliongea na baba, nilimpigia akaniambia kuwa atanitumia leo, so promise babe, akinitumia tu nitaituma kwako au nitakuletea mimi mwenyewe.
Okay. Sawa. Itakuwa poa sana kwa sababu utakuwa umenisaidia. Yaani pale nyumbani kodi imeisha, alafu isitoshe yule mwenye nyumba wangu ni mkali sana. Yaani hataki masiara kabisa na pesa yake.
Oh, usijali babe, kila kitu nafanya kwa ajili yako, nitakusaidia.
Okay. Priska. Mbona umekata simu, ni nani huyu?
Babe. Hamna, ni mtu tu anapenda kunisumbua, achana naye.
Priska, Priska, Priska. Unanijua vizuri nadhani. Niambie huyo anopiga simu ni nani?
Niamini babe, achana naye.
Emlet, leta. David. David ni nani? Mpenzi wangu, nimekutumia 300,000 katika akaunti yako. Tafadhali niambie kama imefika. Priska, huyu ndio baba yako ambaye uliniambia kwamba atakutumia pesa?
Babe, mimi nataka uishi kwa furaha mpenzi wangu, ndio maana naona nafanya yote haya.
No, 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 Priska.
I'm sorry
Yaani siamini, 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 siamini. Priska, unanicheat mimi?
babe, mimi nafanya hivyo nikusaidie wewe. Najua una matatizo mengi, nakuomba unielewe. Nafanya yote kwa ajili yako kipenzi changu. Diego, I'm sorry.
Priska. Msaada, msaada gani? Sawa msaada, lakini sijakwambia kwamba uza utu wako kwa ajili yangu Priska. Priska, naomba nielewe. Nisikilize vizuri sana, nadhani unanifahamu. Nikiondoka hapa, nikitoa mguu wangu katika hichi gari chako, please sahau kabisa kwamba kuna mtu anaitwa Diego. Sahau. Nadhani umenielewa.
Babe, Diego, Diego nisikilize.
Niache, niache.
Ni mimi Ibilisi mbele yako. Hii siyo ndoto wala mawazo. Hakuna yoyote anayeniona zaidi yako.
Vipi kuhusu kutimiza ndoto zako, mali na mamlaka katika ulimwengu huu?
Utajiri na mamlaka katika huu ulimwengu?
Ina maana ndo unaamka sasa hivi?
Hapana. Nimeamka zamani tu. Sema nilikuwa nasikiliza habari za michezo. Sasa user, niamke mapema naenda wapi kaka?
Sawa, ila leo mama ntilie wote hawajafungua vibanda vyao. Manispaa anasumbua hatari. Sasa sijui tunafanyaje. Ama tunapika.
Kupika tena? Ah, kupika sidhani. Yaani mimi sina hamu ya kula kabisa kabisa kabisa. Yaani kila nikimfikiria mwenye nyumba na kodi yake, yaani kichwa nahisi kama kuvurugika. Yaani
Kwani vipi kuhusu Priska?
Priska, user, nimekwambia mara ngapi kuhusiana na Priska? Nimekwambia sitaki kumsikia huyo mtu. Usimtajie, mwache na maisha yake. Ah.
Vipi kuhusu utajiri na Iblisi?
Wewe una tatizo gani wewe?